Kwamba tuanze saa 2 na nimefika kwa wakati nikidhani tuko katika midaa ile ambayo tulikuwa tumesikizana.
Kweli.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba Linda Mwananchi jana waliweza kutoa taarifa kwa sababu Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia wabunge kule nchini Tanzania. Na niliona kwamba mlitoa taarifa mkikashifu mambo hayo.
Naam.
Tueleze.
Kwanza unajua sisi ni wanalinda Mwananchi ni wenye kuamini demokrasia na Kenya ni nchi ya kidemokrasia na demokrasia inahitaji kwamba tusimame na wananchi wa nchi zingine ambazo pia na wao wanajaribu kujiinua katika masuala haya ya demokrasia. Muungano wa Tanzania ulikuwa na uchaguzi mwaka uliopita, ilikuwa uwe na uchaguzi lakini kilichofanyika pale, kwa sababu dunia nzima ilifuatilia matukio pale, unakuta mandhari ya kwamba chama kikuu cha upinzani pale Chadema kimepigwa marufuku kushiriki uchaguzi. Kwa hivyo ilikuwa ni kana kwamba wale vijana wa social media walikuwa wanasema Suluhu alikuwa ana compete na Samia, yani ana compete, ana run against yeye mwenyewe. Manake we imagine, unajua Wakenya wanafikiria haya mambo hayawezi kufanyika hapa, lakini tunapoona jinsi ambavyo mambo yanafanyika katika nchi zingine hapa sawa kanda ya mashariki, kule Uganda na Tanzania, inatupa hofu na tukaona kwamba baada ya kupiga marufuku chama kikubwa cha upinzani Chadema, wakamfunga jela yule ambaye alikuwa kiongozi wa Chadema hata kufikia sasa. Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mtu ambaye tunajuana na rafiki wangu wa karibu bado yuko kotini. Actually amefungwa kwa mashtaka ya uhaini na tumefuatilia hiyo kesi sana kwa sababu tulikuwa tunataka kujua haya madai kama ni madai ya kweli. Na baada ya hiyo unakuta kwamba wale ambao wamejikuta katika bunge sasa wengi wao wanaondokea chama cha CCM na hawakuwa na upinzani mkubwa. Baada ya huo uchaguzi kulitokea na maandamano ya vijana na wengi waliuawa sana. Takwimu zinatuonyesha zaidi ya watu 1,000 waliuawa pale. Kulikuwa kuna madai ya kwamba serikali ilikuwa inaficha miili ya wale ambao waliuawa na ni kitu cha kutamausha sana. Kwa hivyo ukiangalia wale ambao wanaitwa election observers kutoka mataifa ya Afrika Kusini, kutoka AU, kutoka hata mataifa ya nchi za kigeni, wote walisema kwamba uchaguzi ambao ulikuwepo pale Oktoba mwaka 2025 haukuwa hata uchaguzi, na kwa hivyo wale ambao wako bungeni na hata yule ambaye yuko mamlakani pale yuko pale kinyume na mapenzi ya wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa sisi peke yetu kama taifa eti ndio tunaweza kutambua uchaguzi huo kama huru na haki.
Kweli.
Na unajua rais wa nchi kama Kenya akienda pale, unajua hata ukifuatilia uchaguzi katika maeneo mengi, baada ya uchaguzi ambao unakubalika na kutambulika kuwa wa huru na haki, mataifa mengi huwa anatoa pongezi, anasema "Congratulations for your election," nini nini. Hamna taifa ambalo limefanya hiyo kwa sababu wanajua kulikuwa na tashwishi kubwa sana na uchaguzi wa Tanzania. Na sasa sisi rais wetu anajipeleka huko jana, na ukiona yale mazungumzo ambayo yako pale, yule rais wa Tanzania anasema wamesikizana na William Ruto jinsi ya kudeal na sisi watu ambao tunasema ati sisi ni wanademokrasia. Anasema tupigwe mikwaju, unajua, na kitu ambacho kinatutia hofu ni kwamba hawa watu ambao wako na tendencies za kiimla ama madikteta huwa wanapenda kushauriana, wanakaa pamoja, wanapeana mawaidha, wanapeana nguvu. Na pia sisi unajua tumeratibiwa kufanya uchaguzi chini ya miezi 15 ambayo inakuja. Kwa hivyo hatutaki hizo tabia eti William Ruto aje nazo huku kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na ndio kwa maana sisi wanalinda Mwananchi tumetoa hiyo taarifa kuwahakikishia ndugu zetu wa Tanzania kwamba hatujawaacha, ya kwamba hatujamtuma William Ruto kumpa yule Rais Suluhu ile legitimacy ambaye inakuja na kutambulika na mataifa mengine.
All right. Thank you.